Allah! Allah! Allah!
Imekuwaje tena hapo? Ha? Ina maana mimi kuondoka jela wauni tayari washaanza mambo ya kijinga. Alokuumiza hapa ni nani? Yaani umesahau kama mimi ndo afande? Umesahau kama mimi ndo Makoti? Nani ambaye amekuumiza hapa?
Hapana kaka, baba alikuja kufuatilia hii kesi yako, lakini akatapeliwa milioni 6 na mtu ambaye anaitwa Baba Yaga. Na sasa hivi ana siku 2 sijamuona, amechanganyikiwa. Kwa hiyo nashukuru hata nilivyokuona tusaidiane kumtafuta baba yetu.
Yaani ndo amemtapelia yote. Nasikia, usijali, mimi nimerudi hapa, kila kitu kitakaa sawa. Okay? Huyu kana mkumbuka huyo.
Pole sana Makoti. Nadhani yako mambo mengi sana ya kuzungumza. Madam umetoka, tukifika nyumbani tutazungumza zaidi.
Mima! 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 Mima!
Baba, nakuheshimu sana baba, lakini natakiwa kuna muda uheshimu maamuzi yangu. Kwa nini hutaki kumsamehe huyu kijana na arudi katika hali yake ya kawaida? Mimi nilishakwambia Mosha nampenda na siwezi kumwacha, na wewe ndo unajua jinsi ya kumsaidia ili atoke katika hii hali.
Huyo siwezi kumsamehe hata kidogo, ila mwanzo nilifikiria kumsamehe na nikawa nafikiria kabisa ni mpole, lakini baada ya kufikiria kwa kina nikaona kwamba alikataa mimba, akanitukana, akanidhalilisha. Sasa hivi siwezi kumsamehe kamwe kwa hiki alichonifanyia. Amenidhalilisha, amenitukana mbele yako, inabidi nimuongezee adhabu mara mbili, tumbo lipasuke au azae hata mijusi. Na huu ndio uamuzi wangu.
Natambua wewe ni mzazi kwangu na siwezi kupaza sauti kwako, lakini hauwezi kuingilia maamuzi yangu. Unabidi uheshimu maamuzi yangu.
Na kama umemkataa huyu kijana kumsaidia, kuanzia leo hii na mimi unikatae. Usahau kama una binti anayeitwa Mima.
Mima!
Malaika mwanangu,
Abe baba.
unajua mpaka tumekuita hapa nyumbani, taarifa tuliyoipokea kuhusu kifo cha mume wako imetupa wakati mgumu kwa kweli. Maana kutokana na mazingira mume wako amekutwa amefunikwa shuka, na tulivyowaozesha ilikuwa ni salama kabisa, na ukatuthibitishia mume wako mna upendo na sisi tukaridhia nalo vizuri, nilipokea ugomvi wote. Lakini kifo hiki mwanangu, tumekuita kwa upendo kama wazazi wako. Kama unavyojua mwanangu, tuna jinsi gani tunavyokupenda, ni roho yetu wewe. Ndio maana umeona hatuna amani. Kama kuna ukweli wowote binti yangu, tafadhali sana usitufiche. Umeona mama yako alivyo, hana amani.
Baba, kusema kweli mimi sifahamu chochote. Mimi mwenyewe sielewi ni kitu gani kilichotokea. Mimi siwezi kuwaficha nyinyi ni wazazi wangu. Mpaka sasa hivi mwenyewe nipo kwenye sintofahamu kama nyinyi. Sijui chochote kilichomkuta mume wangu baba. Mimi mwenyewe naumia sana kwa kumpoteza mume wangu.
Mwanangu, binti yangu, kipenzi changu, unajua kabisa wewe ni mtoto wa kike wa pekee kwangu, na tatizo litakapokukuta wewe, sisi wazazi wako ndio utatuweka kwenye mtihani mzito. Na ujue serikali ina mkono mrefu, itafuatilia jambo hili mpaka itafika mwisho wake. Na kuomba na kuomba mwanangu, kama kuna chochote unachokijua kinachohusiana na kifo cha mume wako, utuambie hata kwa uchache, maana sisi ndo wazazi wako. Nani utaenda kumwambia mwingine?
Mama, hata wewe uniamini binti yako. Wewe ndio mtu pekee unayenifahamu mimi kuliko mtu yeyote yule. Hivi mama, kungekuwa na chochote ambacho mimi nakifahamu, ningekuwa na haja gani ya kuwaficha nyinyi wazazi wangu? Mama, mimi sijui, yaani sijui hata imekuwaje. Mimi mwenyewe naumia mamangu kumpoteza mume wangu. Nilikuwa nampenda.
Basi mwanangu, basi usilie, basi ameisha.
Malaika, usilie mwanangu, naomba usilie. Kilichotuuma zaidi hii swali na utata, tumekuita kwa upendo. Serikali ya sasa hivi mama haina dogo, na tumekuita kwa upendo mama wangu. Lakini hebu relax, kuwa na mama. Kaka yako yuko hospitali mpaka sasa hivi, yuko amelifuatilia, naona atapitia mpaka polisi kwa sababu tayari liko kwenye mikono ya sheria. Atakaporudi basi tutakuwa na majibu ya kujitosheleza, tutajua jambo hili limekaaje. Naomba usilie binti yangu, relax, kuwa na mama.
Maana umekuja unaingia tu ndani unioni. Kwa siku hizi hata kusalimia tu ni kazi. Tuachane na hayo. Halafu kaka, usitaki kuniambia kwamba mtu aliohusika na kifo cha bwanake Malaika unamfahamu.
Unamaanisha nini kusema hivyo?
Ninachomaanisha ni hivi. Jana nimefika nyumbani kwa Malaika.
Ni bora kujifunza mengi na sio kujua kila kitu.
Kwa hiyo kaka, mimi hichi ninachokiongea ni upuuzi. Na wakati wewe unafahamu fika kabisa mtu alihusika na mauaji ya bwanake Malaika.
Hebu nisikilize. Kumbuka nayafanya yote haya ni kwa ajili yangu mimi na wewe. Hii ni faida yetu wote sisi wawili. Si unanielewa?
Kwa hiyo ina maana kaka unafurahi hiki kilichotokea? Ina maana jana tu bwanake Malaika kafa, leo umerudi nyumbani. Siku hizi zote umekaa huko. Ina maana basi hicho wewe ndo kilichokutoa hapa nyumbani na kukupeleka kwa Malaika.
Busara haisaidii kitu kama moyoni hakuna hata chembe ya wema. Usiniforce. Naomba unipe muda, nitakwambia kila kitu. Unanielewa?
Vipi kuhusiana na kaka Makoti, anaendelea?
Naona amehitaji kupumzika, ila tumwache tu apumzike. Mimi naona muda huu ndo tutumie kuendelea kumtafuta mzee.
Nimechoka.
Kwani wewe umepita wapi na wapi?
Huku Magurumbasi kwa mama Shamsa bado pale, na nimepita pale kwenye chipsi. Yule mama anayekaanga chips bado kule juu.
Sasa mimi naona mimi nitaanzia kupita huu mtaa wa saba. Alafu then nitarudi na hili bonde la Ruby, tukutane pale njia panda kwa mama Shadia wanapouza chips pale. Lakini naona hicho kidonda kimekauka sasa hivi. Haina haja mabandeji bwana.
Lakini mimi naona aibu. Nimetoa bandage kwa ajili ya joto kinawasha.
Pia unajua tena mabandeji haibu. Hapo naenda kutoa tu nyuzi zeni unakaa sawa. Mimi naona ngoja niende sasa.
Nimekumbuka vipi kuhusiana na hayo malazi kuhusu mimi?
Hamna jinsi. Tunabidi tufanye kama tulivyofanya alivyokuja mzee. Wewe unabidi ukalale kwa Shu na mimi nitalala na Makoti.
Ina maana hauna taarifa kuwa Shua amehama?
Amehama?
Inavyosemekana, mara tu baba yake kugundulika kuwa yeye ni tapeli na ikagundulika kuwa yeye anashirikiana na Shu, hiyo ndio sababu pekee ya Shu kuhama.
Sasa itakuwaje?
Wewe si ndio unajua ya maeneo yote na wewe ndio mwenyeji wangu.
Sawa. Ngoja sisi tuendelee na hizo hizi. Tukisharudi tutajua tunafanyaje. Sawa.
Sawa, nitazunguka kote, lakini vipi kuhusiana na kula? Ona kama Koti ndio huyo.
Ndio maana nikakwambia tukutane pale njia panda anapouza chips. Tutachukua tu viazi, sawa?
Samahani Sara, kama utojali nilikuwa na mazungumzo machache sana na wewe. Vipi? Tunaweza tukazungumzia pembeni?
He? Pembeni tena? Au ndo mikopo tayari? Ongea hapa hapa.
Unajua ya maisha yanavyozidi kwenda, pia mtu unabadilika. Alafu zana za leo tofauti na za zamani, si unajua? Unajua Sara, mimi nilikuwa na matatizo kidogo. Pale nyumbani na ugeni, afu ugeni wenyewe mtoto wa kike. Alafu ukiangalia mimi na kitu moja tu. Kwa ombi langu nilikuwa nataka umstiri tu kwa siku ya leo tu aje achili na wewe hapa.
Ha? Wewe. Wewe unajua kazi yangu msingi kiuno. Na hii ndo ofisi yangu. Nalala vipi na mtu sasa?
Ndio maana Sara nikakwambia na kuomba kwa siku ya leo. Na kama kuhusu mapene, maplosoto, mimi nitakuungia kulikava tu siku ya leo ili aweze kuchili.
Hapo kwenye maokoto sawa. Kama hivyo fresh.
Mimi niko nakujua tu.
Hapo unyama.
Basi hamna noma. Mimi naenda zangu hivi au vipi?
Oh.
Mishale hivi nitakucheki. Alafu then nitakuja naye, nitakuzingatia muda huo.
Unyama hamna noma.
Au vipi?
Poa.
Basi mimi ngoja niingie.
Kwa hiyo usitui.
Mimi ndio kukwambiaje hapa. Maisha yanabadilika. Sasa hivi vishakuwa sio vitu vyangu.
Au sio?
Au vipi?
Nakubali.
Baba, baba msaada, msaada. Haraka jamani, fanyeni haraka jamani. Pole baba, pole. Naona kabisa unaenda kunizalia jembe. Baba, hapa mlango. Haraka jamani. Twende baba, twende jamani.
Kwani wanamwita nani tena Baba Yaga? Kwani wanamwita nani tena? Kwani huyu wanamwita nani tena baba? Kwani Baba Yaga ha, Kwanza ana maujanja, ana madili.
Jikaze. Jikaze. Jikaze.
Ese ndugu yangu, nashukuru sana kwa kweli.
Naam. Jali.
Allah akufanyie wepesi bwana huko uendapo.
Allahumma amin.
Sawa sawa, lakini nakuomba tafadhali kama utaenda basi mzee wangu utajaribu kumweka kwa pembeni pale.
Usijali.
Sawa, basi namfuata sasa hivi. Sawa.
Usijali. Nimefanya hisani tu.
Chukua bwana shehe wangu.
Nimefanya hisani.
Sawa basi nashukuru sana.
Usijali.
Haya sawa.
Allah afanye wepesi kwa kila jambo.
Haya sawa sawa.
Vipi? Umeshafanikiwa?
Si ungeonana naye hapa. Yaani hapa nimechoka. Sasa nifanyaje? Si yuko alipo amekula, si babangu yuko wapi hata sielewi.
Ah, lakini usijali. Pia nimejitahidi kukutafutia pata pale ambapo talala. Sawa. Kikubwa tu mzee tutampata. Wala usijali katika hilo.
Yaani wewe unawaza mimi kupata kupumzika wakati babangu mimi bado sijamwona. Nimepiga simu kijijini, naambiwa hajafika, nikajua atakuwa amefika. Mpaka sasa hivi ana wasiwasi. Nitamwambia nini kaka Makoti mimi?
Ah, hebu niamini mimi Naifati. Sawa. Mzee atapatikana. Na wala haitotokea shida yoyote, sawa? Mzee kupatikana atapatikana. Au niamini.
Wewe unavyoona atapatikana kwa njia gani babangu? Mpaka sasa hivi tunamtafuta yeye.
Hebu twende basi nyumbani tuka nani? Kajiandae ndae na
Nishakuzoea bwana.